Taarifa ya kuhuzunisha na msimu wa Krismasi na vilevile mwaka mpya, tuwe waangalifu barabarani. Kwingineko, serikali kupitia msemaji wake Daktari Isaac Mwaura imesisitiza kuwa uchumi wa taifa uko imara huku sekta za kilimo, afya na elimu pia zikiwa shwari licha ya changamoto zilizokumba taifa mwaka huu wa 2024. Serikali ikisema kuwa inajizatiti kutekeleza mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu. Haya yakijiri siku chache tu baada ya mahakama kusimamisha utekelezaji wake. Wakulima pia wamehimizwa kuwachanja mifugo wao mwaka ujao.
Kama ni mambo ya inflation, utakuta kwamba mpurukuko wa bei, mfumuko huo wote umeweza kurudi chini mpaka asilimia 2.7, jambo ambalo ni zuri zaidi kutokea asilimia 9. Na pia ukiangalia hata bei ya vyakula imeweza kurudi chini kwa kiasi kikubwa zaidi. Kenya remains one of the world's largest producer and exporter of tea, with our tea industry contributing approximately 4% to the GDP and accounting for 26% of the country's export earnings. The robust reforms in the sector has seen it record an extra Kenya shillings 42 billion in export earnings. CHPs have screened 4 million Kenyans for hypertension, with 318,000 referred for additional care, while they have also identified unreferred 247,000 pregnant women to antenatal clinics for critical maternal health care services. Mambo zuri tu tumeweza kupiga msasa. Kuna mambo kama haya ya ufadhili wa vyuo vikuu ambayo pengine ameleta kasheshe kutokana na vile ambavyo koti iliweza kuamua, lakini sisi kama serikali tunasema kwamba tumeweka zaidi ya kitita cha bilioni 43 kwa miaka 2 mtawalia kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinaweza kujisimamia kwa njia ambayo inayofaa.